Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Yusufu Kagoma sambamba na waajiri wake wapya ambao ni Simba Sports Club, ambapo klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo wameweza kufanya press conference, ambapo press conference iliweza kuongozwa na afisa habari wa kikosi cha Yanga ndugu Ali Kamwe sambamba na mwanasheria wa klabu ya soka Yanga Simoni Patrick, ambapo wameweza kuonyesha mikataba ambayo mchezaji Yusufu Kagoma aliweza kuisaini katika klabu ya soka Yanga. Sasa watu wengi wanatamani kuona ni nini ambacho kitafuata. Je, hukumu ya mchezaji Yusufu Kagoma ikoje kwa sasa? Ngoja tukujuze kile ambacho kimeweza kujiri kunako mkutano wa klabu ya soka Yanga siku ya leo. Tunanukuu maneno ambayo ameweza kuyasema wakili wa Yanga Sports Club Simoni Patrick. Simoni Patrick anasemaje? Anasema hivi: tarehe 4 mwezi Machi 2024 kamati ya utendaji ilianza mazungumzo na Singida Fountain Gate juu ya Yusufu Kagoma, na uongozi wa Singida Fountain Gate ulitoa masharti kwa Yanga kuwa ili kumpata Kagoma basi walipe kiasi cha shilingi milioni 30. Klabu ziliingia kwenye makubaliano na huu ndio mkataba wa makubaliano uliosainiwa na pande zote mbili, huku mkataba ukitaka hela zilipwe kwa awamu mbili, yani milioni 15 na mwisho wa mwezi wa sita kumalizia milioni 15. Mwezi Aprili tarehe 30 Yanga iliingiza milioni 30 zote kwa timu hiyo, na hivyo kwa mujibu wa mkataba tukawa tayari Kagoma akawa mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Baada ya hapo tarehe 6 Juni 2024 Yanga ilipokea barua kutoka Singida Fountain Gate ili kuomba yale malipo ya milioni 30 yawe ya Nixon Clement Kibabage ambaye alikuwepo Yanga kwa mkopo. Yanga hatukujibu barua, lakini tarehe 6 Julai tuliwaingizia milioni 30 ya mchezaji Nixon Clement Kibabage, kwani bado tulikuwa hatujawapa hela yao na sisi tulijua tu labda wana matatizo ya fedha. Tarehe 5 Septemba mchezaji na uongozi walikuja Yanga na kutuomba tumalize hizo tofauti mezani, lakini hakuna kilichoendelea. Kilichopo ni kwamba Yusufu Kagoma anacheza huku akiwa na mikataba ya timu mbili. Yanga tulienda kwenye kamati ili kumsaidia mchezaji avunjiwe mkataba mmoja na abaki na mikataba halali. Sasa kanuni zinasema kuwa mchezaji inabidi afungiwe, lakini tunashangaa kwa nini anacheza wakati mwenyekiti wa kamati alishatoa maagizo mchezaji asitumike mpaka shauri litakapomalizika. Kwa hiyo Yanga akaendelea kusema hivi: sisi kama Yanga tunaiomba kamati mambo haya matatu. Tunaiomba kamati itamke kwamba Yusufu Kagoma ni mchezaji wa Yanga na tumemnunua na tuna ushahidi na tumemnunua kabla ya timu yoyote tarehe 30 mwezi wa 4 2024 na tumemnunua Singida Fountain Gate na ushahidi wa risiti tunayo. Jambo la pili, Yanga anasemaje? Anasema hivi: tumeiomba kamati kama ilivyokuwa ikisimamia vizuri sheria zingine isimamie kanuni ya 42 mchezaji anayesaini klabu zaidi ya mbili adhabu yake ipo pale pale. Yani mpaka sasa hakuna aliyevunja mkataba wala wasimamizi wake hawajafanya mazungumzo na Yanga Sports Club. Jambo la tatu Yanga wanaloliomba ni kwamba tunaiomba kamati itamke kitendo cha mchezaji huyu kusaini mikataba wa timu mbili, ina maana yeye amevunja mkataba wetu, hivyo wanatakiwa watoe adhabu na fidia kutokana na utaratibu wa mkataba huu. Ndiyo msimamo wa klabu ya soka Yanga kwa sasa kuhusiana na mchezaji Yusuf Kagoma. Sasa habari za ndani kabisa. Sasa mara baada ya mwanasheria wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuonyesha mikataba ya klabu ya soka ya Yanga iliyofunga na mchezaji Yusuf Kagoma kupitia Ahmed Ali, ameweza kuwajibu. Ahmed Ali anasemaje? Anasema hivi: kwa mfano klabu yenu inampenda sana Yusuf Kagoma, yani kila mkilala mnamuota Rozi na wauma kumkosa na mnamtaka aje kwenu. Cha kufanya ni kuwa na subira. Kwa sasa Kagoma ana miaka 23 na insha Allah atakaa Simba miaka 10 plus, akifikisha miaka 33 au 35 ndio atakuja kwenu. Yani mfumo ni ule ule kama mlivyomsubiri Mzambia kwa miaka 7 au mlivyomsubiri namba 20 kwa miaka 15. Kagoma naye hivyo hivyo, ila kwa sasa ni mali halali ya Simba Sports Club. Kwa hiyo iko ndicho kilichojiri kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa tamko zito kwamba mchezaji Yusuf Kagoma ni mali halali ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mchezaji Yusuf Kagoma kuendelea kupishana na waajiri wake ambao ni Simba Sports Club sambamba na klabu ya soka Yanga na kesi kupelekwa TFF. Hebu toa maoni yako kwa hiki ambacho Simba wameweza kukijibu.